Kwa ajili ya siku njema ambayo umetupa Baba, tunapoenda kushirikiana neno lako, hebu tufungue masikio yetu ya ndani ili tukaweze kuelewa na kusikia kutoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo tutasoma katika kitabu cha Isaiah chapter number 55 verse 6. Nitasoma: mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yuko karibu. Watu wengi venye wanatafuta mali za dunia sivyo ambavyo wanatafuta Mungu. Utapata mtu ana juhudi za kurauka asubuhi na mapema, anaenda kutafuta kazi, ako na juhudi za kuamka asubuhi na mapema, anaenda kibaruani kwake, ama anaenda ofisini kwake, ama anaenda katika biashara yake. Lakini sivyo, hiyo juhudi hiyo haiweki katika hali ya kumtafuta Mungu. Watu wengi utapata kama anatafuta kitu, atakitafuta kwa juhudi, atakitafuta yani kwa kila njia, hata kama ni kukopa ili kupata hicho kitu, atafanya hivyo hivyo. Lakini si vile wanavyotafuta Mungu. Wanatafuta Mungu kambe wanatafuta niseme nini, kile kitu ambacho like kwao hakina maana yoyote. Yaani wanatafuta Mungu kambe wanatafuta sijui ni shilingi moja ama ni sumni sijui, yani wanatafuta hata nisipoipata haina shida. Yani wameweka to that level ya kumtafuta Mungu. Ona, unatia juhudi katika masomo, katika masomo yako unatia juhudi, uko radhi kuamka hata saa 9 usiku kuweka miguu yako kwa beseni ya maji ili usilale usome. Ni juhudi ya kutafuta nini? Masomo. Uko radhi uwe kazini unatakana kufika saa 2 lakini unafika saa 1. Yaani unatia juhudi katika kazi zako, lakini hakuna juhudi ya kumtafuta Mungu. Hauna ama huna juhudi ya kumtafuta Mungu. Wewe unatafuta tu ile juhudi ya kufanya nini? Ya kutafuta mali. Unaheshimu wafanyikazi wenzako, bosses wenzako, unaheshimu biashara sijui nini, lakini hakuna juhudi yoyote ya kumtafuta Mungu. Uko radhi kuspend time mingi kugossip, uko radhi kuspend muda mwingi kusengenya mtu, kuongea mabaya juu ya mtu, kupanga maovu juu ya mtu. Uko radhi kuspend muda mwingi kujipodoa. Uko radhi kuspend muda mwingi kuongea na mchumba wako ama na bwanako, lakini huna juhudi ya kumtafuta Mungu, huna time ya kumtafuta Mungu. Sasa Biblia katika kitabu cha Isaiah chapter number 55 verse 6 inasema, mtafuteni Bwana madamu anapatikana, mwiteni madamu yuko karibu. Sasa wewe hizo hasol zako zote na humshirikishi Mungu, mara unaenda una bounce kwa sababu hutii juhudi ya kumtafuta Mungu. Ni kwa sababu umetanguliza, umepea kipaumbele yale mambo ambayo ni ya kidunia. Hayo ndio umeyapea kipaumbele. Lakini hapa Biblia inatukumbusha ya kuwa tumtafute Mungu kwa madamu anapatikana, tumwite madamu yuko karibu. Ona wewe najua uko radhi kuambiwa amka saa 9 usiku na mganga ili utimize zile plan zenye ambazo unaambiwanga na huyo mganga ama na nani, lakini ile tu kutia ile juhudi ya kumtafuta Mungu. Huyo mganga wewe unajua anapewa pumzi na nani? Aliumbwa na nani? Mbona wewe ndio ukamwabudu huyo mganga mpaka akwambia amka saa 9 usiku ufanye hivi? Lakini wewe Kuabudu yule aliyemuumba huyo mganga. Aliyemuumba mganga ni Mungu, anayempa pumzi huyo mganga ni Mungu. Sasa wewe badala ya kutii ama ya kumtafuta yule aliyemuumba, wewe unamsujudu huyo mganga. Surely Biblia inasema mtafuteni Bwana madamu yu karibu. I mean, madamu anapatikana. Lakini wewe unatafuta vitu zingine. Hata katika kimapato hatumtafuti Bwana katika mapato yetu kwa kanisa. Hata katika utoaji wa kanisani hatumtafuti. Mganga anaweza kukwambia weka 10,000 hapa, lakini wewe kwenda kuweka 10,000 kwa madhabahu kwako ni ngumu. Wacha tuongee. Wewe afadhali uchukue shilingi 20 ama 50 shillings, 50, ukatoe sadaka kanisani. Lakini mganga anaweza kwambia toa 10,000 hapa ama toa 50,000 hapa na ukatoa. Lakini yule ambaye anakupea uhai mpaka umeamka na unanisikia leo hii, huwezi ukaenda kumwabudu hata na fedha zako, halafu useme unamtafuta. Surely. Yaani uko radhi kuabudu hao maganga huko, uko radhi kuabudu hao sijui ni waombaji huko, lakini ile ya kuwa sasa wewe umtafute huyu Mungu, kutafuta Mungu ni wewe na wewe, hakuna mwingine. Wewe na wewe, hakuna mtu mwingine atakutafutia Mungu. Wacha nirudie, kutafuta Mungu ni wewe na wewe, yaani wewe mwenyewe na wewe mwenyewe. Hakuna mtu mwingine, hakuna second party atakuja kukutafutia Mungu. Sasa Biblia inasema tumtafute Mungu madamu anapatikana, lakini wewe uko radhi kukata tikiti hapa, unaenda Tanzania, uko radhi kutafuta tikiti, kukata tikiti hapa, unaenda huko kutafuta nini? Waganga. Mungu yuko hapa kila siku. Mungu kila siku, hata venye unapumua hauwezi kujisupport. Ushawahi sikia mtu amedungwa kwa ICU, anawekewa ile life supporting machine, anapumua tena bado Mungu akiamua ana switch off hizo lungs, hizo machine hata zikapumua namna gani. Nishawahi kuta mtu mimi amewekwa kwa life supporting machine na amekufa kwa hiyo hiyo oxygen haikumfaa. Lakini wewe unatembea kwa nguvu za Mungu, oxygen ya Mungu uko nayo kila siku. Oja, unaona, hiyo ni Mungu, si mimi, ni Mungu amenipea. Ona, tumtafute huyu Mungu kwa bidii. Wengine yeye ako radhi kurauka kwenda I mean, places zingine, lakini being a Sunday mtu anasema wacha nifike kama hiyo ibada iko karibu na kuisha, mi tu nafata neno huko. Ona venye unarauka kwenda kazini, hiyo bidii yenye ambao unairaukia kwenda kazini, hiyo bidii hiyo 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 iraukie uende kanisani, ukafagie, ukafute viti, vumbi, ukapambe kanisa. Mi naona wengine wanaona tu hii Sunday ingekuwa kuna biashara zinaweza fanyika, ningeenda kanisani hata kama ni nusu saa, nikaenda kwa biashara zangu. Yaani muda mwingi unautenga kufanya nini? Kufanya hizo biashara zako huko. Unatafuta na haupati. Kutoka utafute umepata nini wewe? Kutoka utafute na hiyo Sunday moja tu. Na ni, kwa kanisa sana sana ibada inaanza saa 4 mpaka saa 6 ama saa 7. Hiyo ni masaa 3. Sasa wewe badala ya kufika kanisani saa 4 unafika saa 4 na dakika 10, unafika saa 4 na nusu.
Badala ya kufika kanisani saa 3:30 ndo ukuwe na muda mzuri, unaenda hapo unaibia Mungu mpaka time, unaibia Mungu mpaka time ya kumwabudu. Naongea na wewe mtumishi, wewe hiyo Sunday ndo unajifanya uko na kazi mingi. Wewe mtumishi, wewe naongea na wewe. Hiyo Jumapili ndo unajifanya uko na programu nyingi mpaka unaanzisha ibada saa 4:30, saa 4 na dakika 10. Naongea na wewe mwimbaji, wewe ambao umechaguliwa kuwa Jumapili wewe ndo utaimba, unafika hapo saa 4:30, lakini ukiambiwa enda huko, watu wanatakana kazini wafike saa 2, wewe uko hapo saa 12:30. So cha muhimu ni gani? Ni kumtafuta Mungu ama ni kutafuta mali ya dunia? Ona, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni. Tukimtafuta atapatikana, tukimwita atakuja, madamu yuko karibu. Ona, niko na mfanyikazi kwa nyumba. Mfanyikazi nikimwita, madamu fanyie kitu hii, atakuja, atanifanyia. Sasa sisi, kwa sababu sisi ni wana wa Mungu, tukiita Mungu wetu katika hali zozote, kama tuko na challenges ya kiafya nini, tukimwita yuko karibu, atatusikia na kama ni maombi ya uponyaji tutapona, na kama ni baraka tutapewa baraka za Mungu. Ona, wacha kumchukulia Mungu kama mjombako wewe. Wacha kuchukulia Mungu kama ni bradhako mdogo wewe. Mimi nakwambia hivi, Mungu si babu yako wewe. Mtafute Mungu maadamu anapatikana katika hizo shughuli zako zote. Naongea na nyinyi wachumba na nyinyi maspouses. Mtu uko radhi kukaa kwa simu 2 hours, lakini 20 minutes ya kuongea na Mungu huna. 20 minutes ya kuongea na Mungu huna, lakini uko radhi unaongea na mchumba wako masaa 2, masaa 3. Mnataka kununua dunia? Sikia, si kashifu hiyo hali, lakini anza kumtafuta Mungu. Mpitile, yani mtangulize Mungu katika shughuli zako, katika mipango yako, mtafute Mungu, maana huyo bwana ama huyo mke pia yeye anamtegemea Mungu kwa kupumua. Sasa mtafuteni huyo anayempa uhai kwanza, halafu nyinyi wenyewe mkijipea hata nusu saa mkijipea, lakini kwanza mtangulize kuongea na Mungu. Tangulieni kukuwa na ushirika na Mungu. Wacha hii ya kuwa mko mahali mtu una chat mpaka saa 8 usiku, saa 9 usiku, mnasengenya mtu. Unajua fulani, hey. Unajua kiongozi fulani, hey. Huyo kiongozi sijui yuko hivi, hey, hey. Mnapanga ujinga, mnapanga upuzi wenye ambao hata hauelezeki. Badala mtu mwangalie utenda kazi wa mtu, mnapanga ujinga wenye ambao hata hauelezeki. Ona hiyo muda wenye mnatumia kusengenya fulani, upangeni huo muda kumtafuta Mungu, maana nyinyi mtaendelea kumsengenya huyo fulani, na huyo fulani yeye maisha yake yanasonga mbele, wewe bado uko pale pale stagnant, mtu wa kusengenya. Ushalipwa, kuna pension yenye unawekewa. Mtafute Mungu kwa bidii, na kumtafuta Mungu kwa bidii ni kumkubali Yesu Kristo katika maisha yako. Ukimkubali Yesu Kristo katika maisha yako, haya mengine yote utaona tu yamepotea. Haya masengenyo, maana Yesu hakai mahali kuna masengenyo.
Yesu hakai mahali kwenye ambako kuna harufu ya dhambi. Hakai hapo kwa mahali harufu seti kuna dhambi, hapana. Mahali ambako kuna harufu ya dhambi, ona, mtafuteni Bwana madamu anapatikana. Na tukimwita huyu Yesu, tukimwita katika challenges zetu ama katika maisha yetu, kama kuna challenges zozote, let me tell you, utaona maajabu, maana atakuja na atakutatulia hilo tatizo lako. Wacha kuabudu hao waganga, wacha kuabudu kazi yako, wacha kuabudu, wacha kutafuta mali za dunia. Tafuteni Mungu madamu anapatikana. Mtafuteni Mungu madamu anapatikana. Na nimesema kwa kumtafuta Mungu ni kukubali Yesu Kristo peke yake katika maisha yako. Wacha tuamini na tuombe. Asante Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo tuko mbele zako tena, tunashukuru Baba kwa ajili ya neno lako. Baba, wacha neno hili likaweze kutuongoza.